Wana Mbeya mjini, bado ratiba yetu ni ndefu kidogo. Nitajitahidi kuzungumza kwa kifupi ili tuweze kukamilisha lile ambalo limetuleta hapa. Leo tumekusanyika hapa, ni kawaida yetu kukusanyika kwa ajili ya matukio mbalimbali. Leo mwezi wa tatu huu tumekusanyika, ni mara ya tatu mfululizo kwa ajili ya kuwawezesha kina mama wajasiriamali wadogo. Na tunaongeza neno wadogo kwa sababu tunayo imani watakuwa wajasiriamali wakubwa siku moja. Imesomwa taarifa hapa tulikoanzia. Tulianza na wanawake wachache, tulianza na wanawake 400. Mwaka jana wakawezeshwa zaidi ya 600 na mwaka huu tumefika 1000. Na hawa watakaowezesha mwaka huu sio waliowezeshwa mwaka juzi wala sio waliowezeshwa mwaka jana. Maana yake tukishawakamilisha leo kuwapa mitaji hii, tutakuwa tumefikisha wanawake 2000. Katika mipango yetu, na Mwenyezi Mungu tunamuomba aendelee kutujalia, tutaendelea kuwafikiria kina mama nyakati zote. Tutaendelea kujitahidi kwa sababu ukimwezesha mama umewezesha familia. Mama anapotoka nyumbani kwenda kujishughulisha, anataka yeye asaidiane na baba watoto wasilale njaa. Anataka asaidiane na baba watoto wasiende shule wakiwa na nguo imechanika. Zoezi hili tutaendelea nalo, awepo anayebeza asiwepo, wala hatujali. Mbeya oye! Sasa turudi kwenu wanawake, niwaombe sana. Mitaji hii inayotolewa, amezungumza hapa mkurugenzi wetu wa jiji. Jiji letu linafanya kazi nzuri na mkoa wetu kwa ujumla unafanya kazi nzuri. Na wanawake leo mtakaowezeshwa hapa ni wa mkoa mzima. Wanawake kutoka Mbeya mjini ni wengi zaidi kwa maana ya 750. Kyela wanatoka 50, Rungwe wanatoka 50, Busokelo, Mbeya vijijini, Mbarali na Chunya. Ndugu zangu, kwa kutaja hayo maeneo, nilete salamu kwenu za waheshimiwa wabunge wa majimbo hayo yote. Tumeshirikiana vizuri na hapa wale wengine wamekuja hapa wamesindikizwa na makatibu wa wabunge. Nilete salamu zao kwenu. Wanawake ninyi, wabunge wenu wa majimbo yote wanawaheshimu sana na wanawapenda sana. Na kuwaleta kwenu hapa ni kwamba mje muunganike na wanawake wenzenu, mbadilishane mawasiliano, mfahamiane, mjue biashara gani zinalipa zaidi, muweze kuendelea mbele na kuacha kuwa wajasiriamali wadogo, muwe wakubwa. Hayo ndio mategemeo yetu. Ameeleza hapa mkurugenzi kwamba wakati mwingine mnakuwa hamna vigezo. Ni kweli mitaji ni midogo, na wakati mwingine hata mkijiunga kwenye kikundi sifa mnakuwa hamna. Tulia Trust inavyowawezesha hivi ni kwamba mfanye bidii katika huu mtaji mliopewa, mfike mahali na ninyi sasa muweze kukopesheka na halmashauri zenu. Mikopo inayotolewa na halmashauri zote haina riba. Na mimi naamini mkifanya vizuri, kwa sababu hakuna mjasiriamali hapa aliyefuatwa nyumbani. Wote mmefuatwa kwenye maeneo yenu ya kazi, na tunaamini mtaendelea kufanya kazi hiyo mliokuwa mkiifanya na kuifanya iwe bora zaidi, ili mkue zaidi na muweze kukopesheka kwenye ngazi ya halmashauri zenu. Kipekee kabisa halmashauri ya jiji, kwa sababu ya mapato yake yenyewe inaweza kutoa bilioni 2 kwa mwaka, kwa mwaka huu ambao mwaka huu wa fedha unaoendelea, na mpaka sasa zimeshatolewa kama mheshimiwa kama mkurugenzi wetu alivyosema hapa, zimeshatolewa kwa kiasi kikubwa na zinasubiriwa hizo kota mbili za kutoa hiyo mikopo. Lakini niwaombe wakina mama wale mnaotoka hapa Mbeya mjini, mkajibidiishe na hiyo mikopo, ili mikopo ya halmashauri awamu zijazo na ninyi kina mama muwemo kwenye zile 4%.
Na ninyi kina mama mnaotoka kwenye wilaya nyingine na halmashauri nyingine, niwaombe na ninyi mkatie bidii huko, kwa sababu vijana walipokuja huko kuwatafuta walishirikiana na maafisa maendeleo wa wilaya, wamewapa ushirikiano mzuri, na sisi tunaamini kwa kuwafahamu kwamba mlishawezeshwa hapa, wataendelea kuwafuatilia huko, na yumkini na ninyi sasa muingie kwenye utaratibu mzuri ambao serikali yetu ya awamu ya sita imejiwekea wa kuwawezesha wakina mama. Na sisi kama Tulia Trust tunawatakia kila laheri katika kazi zenu. Ndugu zangu, lipo pia jambo lingine ambalo linafanyika hapa uwanjani siku ya leo, nayo ni mashindano ya mapishi. Kwa upande wa mapishi, nitumie fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Oryx. Wamekuwa wakishirikiana na sisi tunapofanya haya mashindano. Ni kweli ni mashindano, kuna watu watashinda, lakini kina mama hawa wote ambao wamekuja kushiriki kwenye haya mashindano, wote wanaondoka na zawadi, wanakuwa wamewezeshwa. Lakini pia sio tu kuwezeshwa, wanakuwa wamepewa jiko na pamoja na mtungi wa gesi. Tunaamini kina mama ntilie hawa, kama ambavyo tumesikia ushuhuda kwa wale ambao walishawezeshwa huko nyuma, wataendelea kufanya vizuri, wataendelea kutumia gesi, wataendelea kufanya vizuri zaidi kwenye biashara zao. Sasa matumizi ya gesi maana yake yanatusaidia kupunguza uharibifu wa mazingira, na mimi naamini biashara zao zitakuwa bora zaidi na hakutakuwa tena na uharibifu wa mazingira kwa kupitia wao. Kwa hata wakina mama wanaoshiriki nawatakia kila laheri. Na washindi wa upande ule pia huwa wanawezeshwa na wao wanapewa pesa, na hapa wakati wa kutoa zawadi mtatangaziwa, na wao huwa wanawezeshwa. Kwa hiyo manake ni kwamba tunatoa fursa kwa kina mama ntilie, lakini pia na wajasiriamali wadogo wengine, na tunatamani tuendelee kushirikiana katika hili zoezi. Ni dhahiri tungetamani kumfikia kila mwanamke ambaye ana mtaji mdogo, lakini si rahisi kuwafikia wote kwa wakati mmoja, lakini hatua moja kuanzisha nyingine. Na sisi tunaamini tangu tuanze hiyo 2021 na leo ni 2023, naamini kwamba wale ambao tuliwasaidia 2021 tukiwatazama sasa wamepiga hatua. Tuliowasaidia 2022 wengine mmewaona hapa wameleta na zawadi, na kama tungekuwa na nafasi tungewaita hapa waje watoe ushuhuda, lakini ushuhuda tunaupata na tumeusikia, na ndio huo ushuhuda wao hawa ambao wamefanya vizuri unaendelea kututia moyo hata ya kuongeza idadi ya wanawake, na tutaendelea kufanya bidii, yumkini mwakani tukaongeza zaidi ya hapo kwenye 1000 kwa maombi yenu. Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia ili tuwafikie wanawake wengi zaidi.